Najionea Love Bite hapa afu nasema da, hii ni exclusive interview.
Gevido TV Singeli mabegani.
Sasa mtu asichezee wadudu akang'atwa anasema vibaji.
Kwa maana yake utamu wa duda anaujua yeye kama yeye. Yes, I wish your boy VD, vidoboy.com, baba yake na JJ. Bwana, nipo na watumiwa wangu hapa, maana ya mtandaoni nimefikinywa fikinywa, mwisho wa siku sasa nimewakamata. Pendeza mambo.
Poa.
Shwari. Naona upo na Chibaba.
Alhamdulillah, mshukuru Mungu. Msanii wangu.
Msanii ukivipi bwana, watu wanaelewa bwana.
Kweli? Sasa msanii hizo ni maono. Ushanisikia mimi nimeongea? Si ndio hapo unaniuliza? Kwa hiyo unaniamini mimi unamwamini wewe?
Kwa ni saa saba baba mchungaji na mama mchungaji mpo sehemu sahihi.
Hapana. Sio hivyo.
Unakuwa tayari wewe unahalalisha vipi?
Wewe ndio unalazimisha.
Elisha Mr. GGG.
Gevido TV Singeli
Mwanangu G vipi?
Waje.
mabegani.
Sikifanya.
Mabegani.
Ukiwa na mama la mama hapa unakuwa umepoa.
Nikiwa na meneja anakuwa anapoa sana.
So meneja ike wazi ukiwa na mama la mama Mrs.
Mama yako baba, si nimekwambia nikiwa na meneja.
Elisha bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea sana. Inasemekana wewe na Pendeza mpo namna gani fulani kama mpenzi fulani, afu upo pembeni hapo, afu tumeona zile vitu fulani kama mimi naona najionea Love Bite hapa, afu nasema da, hii ni exclusive interview.
Sasa mtu asichezee wadudu akang'atwa anasema vibaji.
Kwa maana yake utamu wa duda anaujua yeye kama yeye.
Utamua wadudu.
Wadudu. Utamu wa dudu. Pendeza.
Afu unajua mimi mpenzi wangu kaniruhusu kufanya kazi na Elisha eh? Kwa hiyo usije ukafanya akaona kama tunamchezea mchezo.
Mpenzi. Okay, kwa maana yake inamaanisha kwamba Chibaba akakuruhusu kufanya kazi na msanii yoyote, si ndio?
Si ndio msanii?
Elisha Mr Designer.
Nikisema yoyote sasa na mama nataka kukaribisha sasa meneja yangu achukue wasanii wengine au wasanii waanze kuleta proposal, mwisho wa siku nipigwe kibuti. So sisi tunalogana nafasi sasa, yote kaamua kufanya kazi na mimi.
Sema Elisha, unajua kuna kitu kinanishangaza. Before kabla tujafanya interview nilikuwa naona unatafuna publish, lakini naona sasa Pendeza anatafuna, ina maana kwamba mmepeana tough.
Hamna bwana, ndugu yangu bwana, zilikuwepo nyingi faza.
Na sasa kwako iko wapi? Maana ndio kwanza mmeifungua, lakini nashangaa sasa hivi imehamia kwa Pendeza.
Ushakula Big G siku nzima babu, Big G siku.
Pendeza. Mbona sasa udeki kwa baba Chibaba?
Msanii wangu, haki ya Mungu msanii wangu.
Msanii wako. Hem, mnongoneze neno. Si neno tasutwa. Mnongoneze chochote kile.
Msanii tu studio.
Unasikia kazi hiyo? Unajua amemwambiaje msanii tu aje nyumbani baridi. Baridi kama okay, Pendeza. Wewe kama unajisikia kuwa na Elisha.
Eh?
Wewe kama unajisikia kuwa na Elisha.
Kiukweli mimi kama mimi ya moyoni.
Ya moyoni, Elisha ya moyoni, yani ya undani. Inakufeel kitu gani?
Okay.
Ujisikiaje ulipoikazia mbozi?
Elisha tulia sasa, wewe tulia, unajisikiaje?
Mimi kama mimi kwanza
Hem kwanza sio kabla yote vuta pumzi juu. Ah, Chibaba Elisha nafurahi kwa twende eh?
kabisa ni mtu ambaye anafanya kazi sana. Sijutii kumfahamu, sijutii kufanya naye kazi, yani sijutii kupoteza muda wangu kwenye projekti zake.
Nimalizie la mwisho na ujutii kuwa wa moyoni. Anacheka Pendeza.
Sasa anaongea, ananiuliza, anajibu mwenyewe.
Ujue kikawaida Elisha nishazoea anachangamka sana, lakini sasa kama umemtuliza kweli kweli. Mtoto wa Mbagala.
Wewe unataka nifanye nini?
Elisha usiongee, tulia. Pendeza, mtoto wa Mbagala umemtuliza nini?
Nafikiri uchapakazi wangu umefanya aone huyu meneja na tunaweza tukafika mbali zaidi.
Mambo ya bedi room.
Tukafika nchi za ahadi.
Elisha tulia huko. Wewe nimeulizwa. Pendeza. Unajua kaponi imekaa vizuri
Kama msanii na meneja wake.
na meneja wake.
Kiaunda, si unajua?
Umesikia msanii na meneja.
Kibishi.
Umesikia huko msanii na nani? Na meneja.
Meneja wake.
Elisha, vipi dogo jambo?
Fresh kabisa.
Poa kabisa.
Dua.
Alafu kitu gani ambacho nakiona sasa hivi juu ya watu wakiwa kwenye mahusiano ndani ya miezi kadhaa wanakuwa wanafanana. Naona sasa hivi unashaanza kutoka shavu kama Pendeza.
Acha mambo yako bwana.
Sasa sinajionea mwenyewe hapa.
Acha bwana mambo yako.
Ya Baba JJ.
Pendeza huyo. Asi ninakwambia.
Huyu kiboko haki ya Mungu.
Okay, hivi mfano umetokea nikakuonyesha connection ya Elisha, upo tayari?
Connection ya nini?
Connection umesema mambo ya bedroom hapo.
Naona, he?
Unaona?
Naangalia tunaambia hapa msanii hapa ulicheza rafu. Hapa msanii ulikuwa na mapepe.
Cheza hapo. Okay.
Hapa msanii uliua.
Lakini okay, lakini huwa anasema huwa anafichua, mimi nafichua lakini anazibaziba mapanga mapanga.
Naangalia vizuri.
Mimi nataka nijue kwamba ukiona connection ya Elisha utajisikia. Najua utaumia.
Siwezi. Kwa nini niumie na ni msanii wangu?
Au ndo bwana Elisha analelewa na
Sasa no, huyu ni msanii wangu. Alafu ni mwanaume lijali. Ana uwezo wa kuwa lijali.
Exclusive hiyo. Mwanaume nini? Okay.
Nikiwa na maana ana uwezo na management inamruhusu kuwa na mtu yoyote
Elisha na fly.
Amna sema sina furaha jinsi ambavyo
anayemhitaji yeye kwenye maisha yake.
Ah, okay.
mimi nafurahi mwanangu, unapopokea maelezo utaki ni furahi zangu.
Okay, sema Elisha sasa hivi yaani umbagala mbagala ushakutoka kabisa.
Kwa sababu gani?
So unang'aa, ushaambiwa Pendeza.
Kwani Mbagala mtu ukiishi unakuwa ungai. Watu wa Mbagala ndo watu ambao kwanza nikuambie katika sehemu ambazo Kwani Mama Jo umemtolea wapi? Sio Mbagala mzee.
Mbagala. Kizuiani mtoto wa Annex yule.
Unataka nizungumze nini ndugu yangu? So Mbagala mpaka Masharobaro mpaka Mbagala sasa hivi historia za namna gani ambazo unazungumzia?
Mimi mwenyewe sasa sina Mbagala.
Mbagala sehemu gani pale? Jamani, wakala wa location. Mje kwenye penya pia amemka banishwa ukutani.
Ah, hiyo nitakwambia siku nyingine. Ila tujue na mimi nakaa Mbagala.
Okay. Hivi ikitokea tumempigia simu ex wa Elisha, upo tayari?
Piga simu.
Elisha upo tayari?
Ex?
Ex.
Sina ex bwana.
Ona ex. Sio niruhusu, upo tayari?
Wewe piga simu, sina ex.
Elisha.
Ex ex ex.
Utajisikia vibaya ujue.
Wewe usha kumuona kwa sababu ex ni mtu ambaye maana umeishi naye, si ndio?
Utarushia ngumi hapo.
Wewe unamjua.
Inavyosemekana kimbaga mbaga bwana Elisha anabeba sana wanawake za watu. Samani lakini pendeza. Ili kwa before sio sasa hivi.
Da.
Ah, mimi ndo nauliza, nasikia bwana bingwa sana. Anabananisha magari kuna ukasema ile ngoma ya sasa.
Eh bwana.
Unaona mwenyewe mashallah umeumbika. Kwa maana yake achukue visoswadu.
Amna, unajua? Ngwanga amna kitu kimoja yasemwayo. Wenyewe wanakuambia usiwasikilize walimwengu.
Yeah.
Usisikilize kila ambaye anasema kwa sababu vitu vingine vinakuwa vinazungumzwa sio kama vipo au chio bwana.
Pendeza pole.
Hivi ndugu yangu kweli mimi nafanania na kugombana kuchukua wake za watu pesa zangu hivi.
Ah, sasa ujue wewe ni msanii.
Afu wewe ujue mimi ndugu yangu unanijua
Hivi
Naelewa,
muda sana.
unamjua Video Boy wewe?
nakujua A mpaka Z.
Baba JJ.
Nakujua A mpaka Z. Naona meneja Kapaya ananyamazisha, mimi sinyamazi, naendelea kuongea.
Hamna bwana. Mimi ni msanii ndugu yangu, mwisho wa siku msanii ni mtu ambaye inabidi azungumzike, aongeleke, so vitu kama hivyo wewe ulivyoambiwa na unavyoniambia inabidi tu nikupokea, lakini sio kweli.
Kingine cha kuongezea.
Sio kweli. Usiwe.
Ngoja nikuongezee.
Cha kuongezea exclusive. Wewe wako upindishe neno.
Kingine, haya, kingine cha kuongezea. Elisha ana mashabiki wengi sana wa kike. Wanawake wengi wanamkubali, wengi wanampenda.
Unaona kaanza, tuendelee eh?
Kwa hiyo yani kwa hiyo sio kitu cha ajabu hata kukuta mtu kamweka wallpaper, kamweka picha, wamewekwa kina Chidi Benz enzi hizo. Sasa hizi ni wakati wa Singeli Icon kuwekwa. Kwa hiyo mimi kama meneja wake nakuwa niko proud na yeye.
Manager. Okay.
Yes.
Exclusive hiyo. Unaona sasa hivi mashallah. Kitambi kinakuja juu Elisha exclusive. Vipi imekaje kaje?
Hivi unamjua Video Boy wewe? Baba JJ.
Sema nikwambie kitu siri moja. Mimi bwana na mchana, huu bingwa kukataa mimba.
Yeah. Sasa mimi unaniambia mimi yeye alipo nje ya mkataba.
Mwanzo kabisa madam amekupa intro hapo. Wewe usitafute vitu hapa. Shemeji yetu akaona ndugu yangu kazi zikashindwa.
Anaitwa Pendeza. Pendeza, Pendeza nao peku peku sina mafanikio ni nini?
No, nimechoka, meneja Kapaya kanishikia viatu.
Ah, Kapaya. Alafu Kapaya mimi mdaku mdaku sana. Na mdaku mdaku. Sasa Elisha kwa makini na Kapaya.
Unajua
Atakuzia mabati.
Yule Kapaya ndo mkubwa wa kazi, yeye ndo ananielekeza kipindi ambacho yeye hayupo, yuko busy, kwa hiyo mimi ninamsaidia Kapaya.
Ah, okay. Okay.
Ehe, kwa hiyo hamna chochote.
Okay. Before ya Elisha, msanii gani ambaye alikuwa yupo moyoni sana? I wish atoke kama Elisha.
Ah, Mr. Designer Elisha.
Ni yeye peke yake.
Peke yake.
moyo gani sasa, wa kazi au moyo wa
Kwa sababu moyo kivyovyote vile.
Ah, Mr. Designer.
Mr. Designer. Kwa nini Mr. Designer?
Kwa sababu ni msanii mkali, wewe mwenyewe unaona sana, anabaruza.
Anaimba vizuri kama ulivyosema mwanaume lijali. Si ndio hivyo?
Tumalize babake na JJ.
Simalizi mimi simalizi na maswali mengi. Hongera. Hujamaliza sema asante, hongera.
Asante.
Unajua hongera nini?
Ya nini?
Mama Kijacho. Exclusive bwana.
Ndio, sasa sina mwanaume lijali.
Ah, Elisha, subiri kwanza.
Sio Elisha.
Umesema mwanaume lijali.
Mimi na mahusiano, na mahusiano ambaye nina mahusiano naye ameniruhusu kufanya kazi na
unajua video
Elisha subiri na
Elisha.
kwa nini video unalalisha?
Anajua, yani kama hata sasa hizi nikimpigia simu anajua niko na Elisha.
Tunaomba mpigie.
Simu yangu kwa
Usipompigia simu tunajua wana hiyo mimba ya Elisha, twende. Bwana mmejiamini, mmejionea wenyewe. Nyinyi mmejionea wenyewe bwana, hii ni exclusive.
Simu yangu anayo Kapaya.
Kapa ita simu yapendeza. Unasikia anasema simu ipo chaji. Bwana hiyo imeisha hiyo. Elisha Mrs nani Pendeza Mrs nani? G.
Ah, unaona sasa unavyofanya fanya mambo hadi unataka kunitia kwenye misezo.
Halalisha.
Ah, ndugu yangu sio kweli.
Elisha, unyama ni mwingi.
Mi pendeza ni nimeupiga mwingi na kama unavyoona tangu nimeanza kufanya kazi na meneja wangu hapa.
Umeupiga mwingi. Pendeza.
Unaona kidogo kuna mabadiliko.
Unaona?
Unaona? Unaona?
Unatarajia kuitwa baba, mabadiliko yapo mengi sana. Hebu tupe intro yako kidogo tu kidogo.
Into G au chill.
Yeah, zile zipige zile zote zile. Zile zote zipige. Exclusive. Pendeza, njoo hapa. Unaona alisema simu wana, kumbe anaongea bwana, anaongea na mchepuko kule. Utampiga makofi twende tupe intro.
Hivi unamjua Video Boy wewe? Baba JJ.
Eti kanipita jana manzere ukanikuta nimeshinda sababu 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 kanikulupua nimekulupua gusa mzuka.
Tangaza biashara yako sasa kupitia Gevido TV Singeli Mabegani.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.